Ebana, kama utakumbuka Septemba 15 mwaka 2015, mtangazaji wa zamani wa kituo cha redio cha Clouds FM DJ Fetty alitangaza kuacha kazi ya utangazaji na kuwaaga wafanyakazi wenzake, akisema ameamua kupumzika na kuwa atakuwa akifanya biashara zake tu nyingine. DJ Fetty alikaa kimya kwa muda mrefu, lakini kwa kuwa ni mwanafamilia wa Clouds FM, March 8, 2017 katika siku ya wanawake duniani alirudi tena XXL na kutangaza katika kipindi maalum kwa ajili ya wanawake duniani. So guess what? Kuna dalili kubwa kuwa DJ Fetty ameamua kurudi tena kwenye utangazaji kwa mujibu wa posti zake mbili alizopost kupitia ukurasa wake wa Instagram usiku wa jana. Ya kwanza aliandika, tizi limeanza, you want me back, weka likes zikifika 1000 mama la mama hewani, alafu akiwa ameweka picha ikimwonyesha enzi zile alivyokuwa yupo Clouds. Lakini baada ya likes 1000 za ndio za kutaka yeye arudi katika utangazaji, akapost posti nyingine na kuandika phew, likes 1000, alafu akaweka kiemoji kama cha kumshukuru Mungu, alafu akaandika shida, now stay tuned for official statement, I love you all, yani akimaanisha kuwa kaeni tayari kwa maamuzi yake, anawapenda wote. Anyways, I hope hayo ni maamuzi mazuri kwa DJ Fetty na mashabiki wake ambao walimisi kwa muda mrefu katika redio au katika utangazaji. So all the best kwake, sisi tunasubiri tu kumsikia tena akirudi katika utangazaji, japo hatujui atatangaza kituo gani au kama atarudi Clouds. Lakini ili kuyajua yote haya, endelea tu kukaa karibu na social networks zetu ambazo ni Facebook, Instagram na Snapchat kwa jina moja tu la Millard Ayo. Lakini usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kwa kubonyeza subscribe button hapo chini ili kuwa mtu wa kwanza kupata stories kama hizi. This is AYO TV Entertainment and my name is Bina Kasembo.